What's going on, YouTube? It's your boy Costa Titch. Listen up, I'm just here to let you guys know that on the 11th of November, Mr. Big Flexer EP drops. As you guys can tell, we've got the Just Do It music video, we got the Superstar music video, we got the Big Flexer music video, and we got more on the way for you guys. Away.
Alikuja kama radi ya mziki na kila alipotumbuiza basi jukwaa lilitetemeka.
Nankalakatha, Costa, I get style like Fokker, yeah. Pull up in a beam, too much, too clean, young taller.
Costa Titch, kijana mwenye ndoto kubwa na ujasiri wa kipekee, aliiweka Afrika Kusini kwenye ramani ya mziki wa mapiano na hata hip hop kwa mtindo wake wa kipekee.
Who they go, who they go? When we are, the Tish can't figure out my punch. Style like Fokker, yeah. Pull up in a beam, too much, too.
Lakini kama taa inayowaka kwa mwangaza mkali, basi ulizimika mapema sana. Leo tutayasimulia na kufafanua maisha ya the late king of Amapiano, King Costa Titch. Je, shall I begin? Costa Titch alizaliwa Septemba 10 ya mwaka wa 1995 na huyu bwana alikuwa na asili ya Kigiriki, yani kwa mzazi wa kiume. Costa Titch alikuwa ni rapper, dancer na performer wa Afrika Kusini na pia alikuwa mziki wa amapiano na hata hip hop.
Who they go, who they go? When we are, the Tish can't figure out my pantsula. Who they
Costa Titch alianza kama dansa kabla hata hajaanza mziki. Alikuwa sehemu ya vikundi vya densi kama New Age Steez na alianza kujulikana kutokana na uchezaji wake wa hali ya juu. Mnamo mwaka wa 2015 alianza kuingia rasmi kwenye sanaa ya mziki na haraka sana akajizolea umaarufu kupitia miondoko ya rap na amapiano akiwa na ladha ya kipekee ya Afrofuso. Nyimbo zake maarufu ni pamoja na Big Flex, wimbo uliotamba Afrika nzima, Activated, Got, Super Soft na nyinginezo nyingi, kama hata ile aliweza kumshirikisha msanii kutoka East Africa, msanii kutoka Afrika, nchi jirani ya Tanzania, msanii Diamond Platnumz. Pia aliweza kufanya kolabo na Akon kwenye remix ya Big Flexa. Costa Titch alijulikana kwa kuwa na mtindo wa kipekee wa kucheza na kurap kwa kasi, pia kuleta utamaduni wa amapiano na hata hip hop kwa pamoja kwa mafanikio. Kwa ubunifu wake huu mkali, msanii Costa Titch aliweza kujipatia umaarufu kwa kutumbuiza kwenye matamasha makubwa ya kimataifa, matamasha kama Ultra Music Festival.
Izinja, yeah. Abomapolisa.
Mnamo Machi 11 ya mwaka wa 2023 ndio mwaka ambao dunia ilipata pigo, hususan Afrika Kusini iliweza kupata pigo kali, pigo la kifo cha Costa Titch. Costa Titch alifariki dunia wakati wa kutumbuiza jukwaani kwenye tamasha la Ultra South Africa mjini Johannesburg. Wakati wa performance yake alianguka jukwaani kwa idadi ya mara mbili, ila inasemekana mara ya pili alipoweza kudondoka hakusimama tena. Tukio hili lilinaswa kwenye kamera na kusambaa sana mitandaoni, likisababisha huzuni kubwa kwa mashabiki duniani kote. Sababu rasmi ya kifo chake haikutangazwa wazi, lakini inasemekana kuwa Costa Titch alikuwa na kifafa na taa za jukwani huenda zilichochea tatizo hilo. Costa Titch alibadilisha mziki wa Afrika wa Kusini kwa kusafisha kwenye anga za kimataifa. Pia aliwapa matumaini vijana kwa kuwa haijalishi wewe ni nani au unatoka wapi, unaweza kufanikiwa. Mziki wake bado mpaka sasa unapendwa na mashabiki wengi hadi leo.
Nankalakatha, Costa, I get Style like Fokker.
Big Flexa ilivunja rekodi kama video ya mapiano yenye viewers wengi YouTube. Costa Titch alikuja na sauti ya kipekee, akaruka juu ya mziki kama tai, lakini akaondoka mapema kabla dunia haijamchoka. Niseme tu jina lake litaendelea kung'aa kwenye jukwaa la historia ya mziki wa Afrika. Mwisho ni kuwa Costa Titch aliweza kufariki akiwa na miaka 27.
Buzzing. Who da go, who da go? Sunday.
Je, kama ingelikuwa Costa Titch yu hai, ungelimpatia asilimia ngapi kwenye huu mziki wake wa mapiano na rap au hata hip hop aliyokuwa akichanganya kwa mitindo yake ya kipekee? Jina langu ni Captain Omi na hii basi ni hashtag ya leo.
Buzzing, I'll figure my buzzing. Who da go, who da go? Sunday. Give it passing.